Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maajabu sana na maajabu makubwa ambayo nimeyapata Sheikh Salum Damba au nimeyashuhudia kuyaona Sheikh Salum Damba. Nilifanya taratibu ambazo ukizifanya taratibu hizo ruhani anaweza kujitokeza katika aina tatu. Aina ya kwanza anaweza akaja mwenyewe. Aina ya pili anaweza akatuma ujumbe. Aina ya tatu anaweza mkawa mnawasiliana, yani wewe na ruhani mnawasiliana kwa kuzungumza kwa maneno ambayo labda bilughatan yafhamu laka maana, kwa lugha ambayo wewe unaweza kuifahamu maana ile lugha. Sasa uzuri maruhani wanatumia lugha tofauti, lakini lugha kubwa ya maruhani ni Kiarabu. Sasa basi nilijaribu kupitia ile taratibu ambayo shekhe ameiandika Imamu Tawasi katika kitabu chake, nitakuja kuonesheni, ameandika taratibu ya kuzungumza na ruhani au kuzungumza naye katika lile jambo au kumwita au kumwambia labda kama kuna vitu labda unavitaka, labda unataka labda kitu fulani fulani, lakini sharti kwamba yule ruhani awe uwe unaye. Sasa mimi nikajaribu kufanya ile taratibu ya kuangalia, je, hawa majini wa kiruhani wapo? Na kama ni wapo kweli, ukifanya taratibu hii wanaweza wakaja au wanaweza akakupa ujumbe? Kwa hiyo nilichofanya siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi, nikaandaa vifaa maalum vya kumwita ruhani na nikasema nitafanya hii taratibu yote hii ya kumwita ruhani huyu, halafu niangalie nitapata ujumbe gani. Kwa hiyo nikafanya sasa lile jambo langu Alhamis kuamkia Ijumaa, nikafanya taratibu zote, usije utayarishe chumba, utafute marashi, utafute hichi, utafute hichi, uisome dua hiyo saa ngapi, muda gani, utamke maneno gani, yani nikaifanya taratibu yote ile ya kiruhani. Halafu nikalala, kwa sababu pale sikupata muongozo wa aina yoyote baada ya kufanya lile tukio, niliona ishara tu fulani. Lakini asubuhi katika mto wa kitanda changu, nisikilizeni vizuri, katika mto wa kitanda changu nimekuta karatasi. Karatasi hiyo ina ujumbe wa maneno ya Kiarabu, na maneno hayo ni ujumbe kutoka kwa maruhani au ujumbe kutoka kwa ruhani mwenyewe. Ningekuwa na nafasi leo ningeweza kuisoma barua hiyo, ningepata muda ningeweza kuisoma barua hiyo, lakini kutokana na muda nimetoa klipu hii fupi kabisa. Nawaambia watu wote wanaofuatilia channel ya New Nuru Cinema wa ulimwengu kwa ujumla wakae tayari siku ya Ijumaa tano au Ijumaa nne, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuisoma barua niliyopewa au niliyoipata kuhusu utawala na ulimwengu wa majini. Wameelezea vitu vingi sana katika barua ile kwa kutumia lugha ya Kiarabu, na nitaisoma hapa ili wewe mwenye ruhani uelewe ulimwengu wako ni ulimwengu wa namna gani, na ruhani amekuja au atashuka kwa namna gani, na wana maneno gani maruhani kwa ajili yako. Ni moja katika baraka ambayo mimi nimeipata. Nikafunua ule mto, nikaichukua ile barua. Wallahi kwanza inanukia miski, halafu inanukia manukato makubwa sana, na imeandikwa kwa utashi mkubwa sana, subhanallah, na ina maneno mazuri na ina maneno makali vile vile, ina maneno mazuri na ina maneno makali ya kumwambia mtu mwenye ruhani. Kwa hiyo nakusisitiza ewe mwenye ruhani, subscribe channel yetu na uwe tayari kufuatilia. Nitaisoma barua niliyoipata katika mto baada ya kufanya dua ya kuwashusha maruhani. Inasema nini? Inazungumza nini? Wanasemaje? Wakoje kiundani wao? Na unapowaita wanakuwa wanataka nini? Wana namna gani?
Wako vipi biidhnillahi jalla waala. Na kusii ndugu yangu unayefuatia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, siku ya Jumatano au Jumanne, kaa kwenye chaneli yetu, itakuja video na barua tutaisoma kwa sote na kuitafsiri ili watu wajue. Katika barua ile kuna kitu kimoja tu ambacho napenda kukwambia. Alisema aksamtu alaikum ayuha unasul alami, akasema kheri kwenu, alaikum, enyi binadamu, alinsanu alalami, wanadamu wa ulimwengu, fa innana, hakika yetu sisi, fa.